Hapa tunazungumzia ule mlipuko wa ngoma ya Komasava ambayo Diamond anazidi kufanya vizuri kadiri siku zinavyozidi kwenda, basi unaambiwa mlipuko unazidi kulipuka ndani ya soko la kimataifa la mziki ambao unazidi kupendwa sana, ambao kwa this time tuko na Amapiano. Of course, Komasava imekuwa ni ngoma ya kwanza kwa Tanzania, yani kupenya worldwide. Tukubali tukatae, yani ukiwa kama mshabiki wa Harmonize ama mshabiki wa Rayvanny Vanny Boy, lakini bila kusahau pia ukiwa kama mshabiki wa Ali Kiba, acha ukweli uweze kuongelewa. Yani Diamond anakuwa ni msanii nambari moja wa kwanza kabisa kutengeneza worldwide hit ambayo inatokea Tanzania. Of course kama ni maua basi inabidi aendelee kupewa, na of course ni kwamba ukiachana na ngoma ambayo anategemea kuweza kumshirikisha katika ile remix ya Komasava, hapa tunamzungumzia Chris Brown, unaweza kumuita Breezy, ambaye ni msanii ambaye bila shaka 80% na kuendelea anajulikana kimataifa. Lakini ukiachana pia na huyo Jason Derulo pia amejitokeza na kuonekana pia ni miongoni mwa wasanii ambao watafanya collaboration na Nasib ambaye ni Abdul Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote. Of course kila mmoja anategemea na anawish sana na sana kuweza kuona collaboration kati ya Diamond na Chris Brown, na huenda ikawa ndo ngoma ambayo watu wengi wanaitamani, na sio ngoma tu, yani watu wanatamani kuweza kuona video, yani hapa Diamond hapa Chris Brown. Huenda kwa asilimia kubwa ile kiu na ndoto ya mashabiki wengi sana ni kuona Diamond anazidi kupenya, lakini pia kufanya kazi na wasanii wakubwa ambao kwa asilimia kubwa walikuwa wanaendelea kusikiwa tu na kuweza kuonwa katika matelevision, lakini pia na mitandao ya kijamii. Basi of course Diamond anazidi kulithibitisha kwamba kuna uwezekano wa 100% wa Chris Brown kuweza kufanya challenge, lakini pia na remix kwa upya tena tena kwa umakini, ili mradi mambo yaweze kwenda sawa sawia.